Sheikh Omar Adam Damka, Sheikh wa wilaya ya Kahama. Napenda kutumia fursa hii kuwatangazia Waislamu wa Kahama kwamba leo ni tarehe 8 mfungo tatu, kesho ni tarehe 9 mfungo tatu, na kesho kutwa siku ya Jumatatu ni tarehe 10 mfungo tatu. Kwa hiyo kesho ambayo ni tarehe 9 mfungo tatu, kama ilivyokuwa ada na desturi, ni sunna kufunga somu ya Arafa. Inshallah, natoa wito kwa Waislamu wote, kesho tufungeni somu ya Arafa. Na siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 10 mfungo tatu sawasawa na tarehe 17 mwezi wa sita itakuwa ndiyo siku ya Idi. Kwa hiyo natoa wito kwa Waislamu wote wa Kahama, tujitokeze kwa wingi katika swala ya Idi itakayofanyika tarehe 17 mwezi wa sita, na swala ya Idi tutaswalia katika uwanja wa mpira jina maarufu uwanja wa Taifa ambao ulioko Majengo. Swala ya Idi itasimama saa 2 kamili. Natoa wito kwa Waislamu wote tuwahi swala ya Idi, tuwahi swala ya Idi, wala tusichelewe. Kuanzia saa 1 ndio tumeshafika hapo uwanjani, na saa 2 kamili swala itasimama ya Idi. Kamati yetu ya maandalizi iko katika harakati za kuhakikisha kwamba swala yetu itaenda vizuri, maandalizi yanaenda vizuri, lakini tunatoa wito kwa wale ambao wenye miswala yao, wenye mikeka yao, basi waje nayo. Ila pia udhu ni vizuri kila mmoja aje na udhu wake, licha ya kuwa pale tutakuwa tuna maji, lakini ni vizuri ukaja na udhu kutokana na ule msongamano wa waumini, kidogo inaweza ikaleta utata, lakini ukija na udhu wako itakuwa ni vizuri zaidi. Na baada ya swala ya Idi tutarudi majumbani kwa ajili ya kwenda kuchinja wanyama wetu wa udhiya. Kwa hiyo tunaombeni sana Waislamu, tufuateni hizo taratibu. Lakini la mwisho, siku ya Idi ni siku ya furaha, ni siku ya kusherehekea, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametujalia. Miongoni mwa hizo neema ni kuwawezesha ndugu zetu ambao wameweza kutekeleza ibada ya hija, wamemaliza hija kwa salama na amani. Kwa hiyo tukishamaliza kuswali swala ya Idi, turudini majumbani tukasherehekee Idi na majirani zetu, marafiki zetu, jamaa zetu na wananchi wenzetu wote kwa ujumla. Usiache kuwaita majirani zako, usiache kuwaita marafiki wenzako, marafiki zako, usiache kuwaita Watanzania wenzako ambao uko nao katika mtaa wako kwa ajili ya kusherehekea hii sikukuu ya Idi. Lakini tusitumie sikukuu ya Idi kwa ajili ya kuleta uvunjifu wa amani, vurugu mitaani. Hapana. Wazazi, tukaeni karibu na watoto wetu, tusiwaruhusu watoto kwenda wanazurura ovyo katika maeneo ambayo ni hatarishi, si salama kwao. Kama wakitoka watoto, basi tutoke nao, ama watoke na mtu mzima, ili tuhakikishe watoto wakirudi, basi warudi wakiwa katika hali ya salama. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.